The figure below presents a sketch of a cross-section of a solid and its edge. Complete the sketch and of the solid showing the hidden edges using dotted lines. Good. Sasa hii already tumepewa kila kitu tunahitaji. Tunajua kutoka hapa mpaka hapa itakuwa the same kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hivyo kitu ya kwanza, na hii kutoka hapa mpaka hapa itakuwa the same kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hivyo hapa tunaanzia hapa. Weka hii, weka hivi. Sawa? Sio hiyo length. Kuja pande hii ikiwa imetoshana, unasimama hapa. Simama hapa. Mark hapa. Sawa? Haya, lakini unajua pia CF na B this will be the same. Kwa hivyo take this length here, put it here and mark here. So meaning from here it can, tunamaliza hiyo. Hii unasimama pale, unasimama hapa na una join na story inaisha. Hii na hii, hii na hii zinatoshana. Sawa? So weka rula yako hapa. Very good. Sawa sawa. The next thing tunajua this length CF na D this length, they are going to be the same. So take this length here. Sawa. Simama pale kwa D. Simama hapa kwa D and mark there. Right? Lakini pia tunajua hii na CF pia itatoshana na hiyo, nimechukua hii inatoshana na hii. Lakini pia CD na F this lazima itoshane. Kwa hivyo simama hapa, rudisha hapa hivi, and then simama pale, mark. Sawa? Kwa hivyo unganisha sasa, simama pale, tap mpaka pale, and then sasa tunaunganisha D, this point, this point and D tunaunganisha namna hiyo. Good. Sawa? So tumemaliza. What are we now remaining? We are remaining with the sides that are hidden sides. Very nice. Kwa hivyo kwa hii hidden side tunajua from here mpaka hapa lazima itoshane na hii mpaka hii. Kutoka AB lazima itoshane na hii mpaka hii hapa. Kwa hivyo kitu tunafanya ya kwanza ni kuchukua length AD, chukua length AD, AD. Ukishachukua length AD, simama hapa kwa hii point, kwa hii point, mark an arc like this, mark an arc like that. Tunajua AD na hii point na hii lazima, hii is line AB na hii na hii lazima zitoshane. So take your ruler, your this protractor, a pair of compass, and mark AB. Once you have done that, take this point, simama hapa and mark there. So now what you do, you join this point and this point here using dotted line, using dotted line, and then this side also using dotted line. Stand here and there, use dotted line, use dotted line, and then from here to this point, use dotted line like this, like this, like this. Wow. Now you see you have your figure perfect, perfect. So what is remaining? A, B, C, D, D, E, F, G. You can give it like that. When I given length of a piece of wire, when I given length of a piece of wire is divided into pieces measuring 20, 24, 26, 28, 7 centimeter always remains. Find the length of the wire. So hapa You are supposed to get the LCM and then add 7. So get the LCM of all of them. That is tunaweka 20, 24, 26, 28. 2 inaenda kwa 10 mara 10. Inaenda kwa 20 mara 10, 24, 12, 20, 13. Unaenda then next 2. 2 inaenda kwa 10, 5. Kwa 12, 6. 13 haiendi, kwa hivyo unawachana nayo, unaweka 13 venye ilikuwa 14, 7. 3, next one, 2 still. 2 inaenda kwa 2 haiendi kwa 5, so inabaki 5. 3 inaenda hapa 2, 3, 13 inabaki the same, 7 inabaki the same. So the next number after 2 ni 3. Tunaenda 3 tunamalizana nayo. 3 inaenda 1, zingine zinabaki. The next number is 5, 5, tunaenda hivyo. The next number is 7, the next number is 13. So after that you get the LCM as 1093. The LCM as 1093, 10, 9, 20. Kwa sababu sasa tukigawa hii na each of this one itakuwa inaisha, hakuna remainder. So to get the remainder you add 7 here. So 10, 9, 20 plus 7. So the length ilikuwa 10, 9, 2, 7. So that sasa tukidivide by kila moja ya hizi itabaki 7.